Pride make you want to read, but walking with God means accepting his leadership and the timing. Inamaanisha kiburi, mtu wa kiburi hutaka sana kuongoza na kufanya mambo mengi, lakini usipotembea na Mungu, ukubali uongozi wake na urudi ukubali timing ya Bwana, hakuna kile utafanya kitapendeza. Wakati wote utakuwa unajipata uko offside. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanajuanga mpira, unajua maana ya offside. Utajipata uko nje ya line ile ambayo unafaa utembelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tukajue haya na tukaweze kuyashika ili yakaweze kuwa taa katika miguu yetu. Tusomee katika kitabu cha Mika, Mika 6 mstari wa 8. Mika 6 mstari wa 8 inasema nini? E mwanadamu, Mungu amekuonyesha yaliyo mema. Ni nini Bwana anataka kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumefanya kanisa hapo ndio tunakuja kupimana nguvu. Lakini Biblia inauliza, e mwanadamu, Mungu amekuonyesha mema. Maana katika Injili ya Kristo hakuna mahali ulisikia yeye alienda akabishana. Hakuna mahali ulisikia Biblia kwambia Yesu alienda akafanya. Yesu alikuwa mpole na unyenyekevu. Na anasema kama unataka kufanya kazi na yeye, ni lazima ufanye mapatano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, there is something I want to understand from today. Ile company unaenda nao ya watu, even if haufanyi kile wanafanya, utajikuta. Halo, ambia mwenzako utajipata. Company yoyote unayassociate nayo, kama sio company inamtukuza Mungu, utajikuta umeenda kando kidogo. It is must, kwa sababu wale uliye nayo, matendo wanaotenda mlio pamoja yatakuvuta kidogo, ujipate umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu aliwafunza matendo mema, akakuja akiwe mfano, ili msiye mkasomaga ate Yesu ako mbinguni na analeta commandment akiwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alijitoa mwenyewe akakuja akafunza watu wakimuona, ili yale matendo anayeyafunza yakaweze kupata kibali mbele zenu, maana mtajua alitembea, alipopita Galilaya alifanya nini, alipoenda Genasareti alifanya nini, mambo haya yote, alipoenda Naini alifanya nini, na alipopita Bethania alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yote tunayo katika maandiko. Kwa hivyo inatuonyesha vyema na wazi, ni lazima tukae na Mungu karibu, ni lazima tutembee na huyu Mungu karibu, ni lazima tuenende na Kristo ili naye akaweza kutimiza katika maisha yetu. Usipotembea naye tu utasikia watu wakisema kuna Mungu anatenda, kuna Mungu anainua, kuna Mungu anabariki, kuna Mungu anaponya, lakini hautatendewa. Na si kwa sababu hutaki kutendewa, si kwa sababu uhitaji Mungu kwa maisha yako, ni kwa sababu hautaki ushirika na yeye. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima ukajenge ushirika na Kristo. Ni lazima ukaweke matumaini yako kwa Mungu, uingie fure. Haleluya. Na utakapoingia fure, naye ataweza kuneemesha maisha yako, naye ataweza kuinua viwango katika maisha yako. Mungu hapendi mtu wa kiburi. Mungu hapendi mtu wa kujiinua. Na ndiposa anasema utakapojiinua atakushusha. Na anasema utakaponyenyekea chini atakuinua. Ndiposa akasema chochote kilichoanzishwa na Mungu ushinde ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua kile ameanzisha hakuna mtu atakipiga. Ndio unaona leo tuko katika neno. Shetani akafanya makosa alipokuja duniani akamsongea, akaenda Golgotha pasipo kujua anaendea mamlaka ambayo shetani alishuka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani hatutishi na hatusumbui. Biblia inasema mpinge atatoroka. Bwana Yesu asifiwe. It is simple. Hello. Sasa wengine wanauliza unampinga aje? Kwa matendo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima usimame katika kanuni za Biblia. Kile ambacho Biblia inasema kifuate. Akisema nifuate, mfuate. Maana unaona hata pale kwa siwa alipoenda, alimkuta Petro kwa nyavu akamwambia kuja twende. Kila mtu alikuwa anaacha kile anafanya, anafuata Yesu. Na hata wewe kuna mambo uliacha kule katika ushuhuda wako wa uokovu au kuwa rahisi. Kuna vitu uliacha kutenda, uliacha kwenda disco za usiku, ulianza kuenda katika ile matendo mbaya na ukasimama katika neno, kumaanisha kuna mahali Bwana alikutoa ndiposa ukaingia kwa madhabahu ukatumika katika matendo yake. Kwa hivyo hapo sasa ni wewe ukaweke ngea ya kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akijaribu kukuangusha ukishindikana, anakusukumanga. Haleluya. Kwa hivyo unakuta sasa kile kinakukimbiza akiko mbele, unakimbiza kiko nyuma, kinakusukuma. Unakuta wewe uko mbio ya maneno yale ambayo hata unaongea mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima ukatembee naye. Akitoa mguu na kanyanga, mahali Yesu amekanyanga, hakuna chochote kinaweza kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi nasi sasa tunataka kutembea na akili zetu. Tusikize hao wanasema nini. Uende kwa kanisa ukute mchungaji, ukute anaomba Mungu namna hii, unataka kumpindua. Wacha nikwambie kitu. Aliyemuita alimuita hivyo alivyo, na utampindua. Atatembea hivyo. Kwa hivyo ni wewe ushike. Biblia inasema amini Mungu udhibitike. Amini nabii wake ufanye nini? Ufanikiwe. Kwa hivyo utakaposhika kile nabii anakuambia, utatembea sawa sawa. Kulikuwa na Elisha na Elijah. Elijah akamwambia Elisha, omba kile unahitaji na nitakupatia. Elisha akamwambia, ninahitaji your mantle, ama nguvu uliyo nayo mara mbili. Elijah akamwambia Elisha, utakaponiona nikiondolewa, kile umeomba utapokea. Ikakuwa safari sasa ni Elijah akitoa mguu, Elisha anaweka hapo, akitoa ya pili anaweka, akimwambia kaa nikuje, anamwambia hapana, ninajua unaweza chukuliwa. Kwa hivyo faithfulness ya Elijah ilimpatia mantle. Kaa chini ya madhabahu ya Mungu upate kibali chako. Wachana na kimbelembele. Tumeona wengi wa kimbelembele. Tumeona wengi wa mioto mioto. Tumeona wengi wa kujifanya. Na wote walianguka chini wakachora kama mtu. Praise God. Kale kastashu kakaachwa hapo kwa sababu ya kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Nebukadneza alijifanya ndume kwa sababu yeye amefanywa mfalme miaka 7 kwa msitu akitafuna nyasi kama ng'ombe. Haleluya. Usidhubutu kucheza na huyu Mungu, maana yeye ni muweza na ako na nguvu na mamlaka ya kutenda kile anahitaji. Kwa hivyo hakuna kitu utamwambia, na uwe na usiwe, injili itaendelea. Halo. Uwe usiwe, kazi yake itafanya nini? Si ulizaliwa ukakuta inahubiriwa? Hey. Ama wewe ndio ulikuja na injili? Halo. Mzee umezeeka kidogo, ulikuta injili? Ni wewe naongeleza. Si ulikuta injili ikihubiriwa? Na kuna wengine wazee zaidi na walikuta ikihubiriwa. Kwa hivyo hata sisi itafika mahali tufike stage yetu, tutoke, hawa waingie nao walete kile Mungu amewatuma. Kwa hivyo Mungu ni yule yule jana, leo na hata na habadiliki kamwe. Yule Mungu alikuwa na moto wakati wa Elijah, huyo ndiye Mungu yuko. Yule Mungu alikuwa na Elijah Karmeli mlimani akichinja manabii wa Baali, huyo ndiye yuko. Ni wewe utembee naye, ni wewe usonge naye, pasipo kuangalia nyuma, pasipo kujichanganya, naye Mungu atakupigania. Hallelujah. Oh. In the book of Isaiah 40 13 mstari wa 10 mpaka 18 inasema nini? In the book of Isaiah. Isaiah ni 40 mstari wa 13 mpaka 18 inasema nini?
Bwana
Ni nani aliyemuongoza Roho wa Bwana
na kufundisha kwa kuwa mshauri wake?
Na kumfundisha kuwa mshauri wake? Yani, ngoja tuende kidogo. Ni nani aliyemuongoza huyo Roho wa Bwana?
Akajifanya kuwa mshauri wa huyo roho. Ehe.
Akamfundisha kuwa mshauri wake.
Akamfundisha kuwa mshauri wake.
Alifanya shauri na nani?
Alishauriana na nani?
Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu?
Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu?
Na kumfunza maarifa.
Na kumfunza maarifa.
Na kumwonyesha njia ya fahamu.
Na kumwonyesha njia ya ufahamu.
Tazama.
Tazama.
Mataifa ni kama tone la maji.
Mataifa yote iliyo ulimwenguni mbele za Mungu ni kama tone la maji.
Katika ndoo.
Katika ndoo. Hata sio bahari, sikiza. Mataifa yote mnaoyasikia ulimwenguni, kwa ufupi ulimwengu wote ni kama tone la maji katika ndoo mbele za Bwana. Ehe.
Huhesabiwa kuwa kama mavumbi.
Huhesabiwa kuwa kama mavumbi.
Membamba katika mizani.
Membamba katika nini? Katika mizani.
Tazama.
Tazama.
Yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo.
Yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu hakiko. Ehe. Kama kitu kidogo.
Lebanoni.
Lebanoni.
Nayo haitoshi. Kwa kuni.
Lebanoni nayo haitoshi kwa kuni.
Wala wanyama wake.
Wala wanyama wote Hawatoshi kwa kafara.
hawatoshi kwa kafara. Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake.
Mataifa yote huwa si kitu mbele za Bwana.
Huhesabiwa kwake kuwa duni ya si kitu.
Huhesabiwa kwake kuwa duni na si kitu.
Na ubatili.
Na ubatili. Ehe. 18. 18.
Basi mtalinganisha Mungu na nani?
Basi nyinyi wanadamu, huyu Mungu kama nchi yote ni kama tone, mnamlinganisha na nani?
Au mtamfananisha na mfano wa namna gani?
Au Mnamfananisha na mfano wa namna gani? Kwa hivyo tunaonyeshwa ya kwamba sisi wanadamu mbele za Bwana kama taifa, niwaulize swali nyinyi watu wa Mungu, kama ulimwengu mzima ni kama tone, na wewe ni nini? Halo? Kama mji umeombewa mji wa nini? Hautoshi. Amesema mji wa nini? Lebanoni. Amesema Lebanoni sio kitu. Mji wa Lebanoni wote hautoshi kuni wala hautoshi kafara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unayetisha na kazi ya Mungu ni kitu kidogo sana. Wewe sasa hata sijui kama unatosha hiyo vumbi imeambiwa kwa ratili. Ni kama vile unakuta ratili unapima nayo sukari na iko na vumbi na unasukua kitambaa unapanguza unaona uchafu. Hiyo sasa ndio inahesabiwa. Wewe hata upatikani popote mbele za Mungu. Kwa hivyo wakati unapofanya kazi ya Mungu, wacha kungoja pastor akuje hapa akupembeleze. Atefanya brother, siko na hiyo time. Ile time niko nayo ni ya kuhubiria mtu aliye pale nje asikie neno. At least afadhali wewe umesikia, unapotea kama unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tukashike laini yetu, kila mtu asimame mara pake. Injili ya kupembelezana tuachane nayo. Maana tutapembelezana mpaka lini? Mimi siko kupotea ukipotea. Na sitaki kupotea ukipotea. Potea peke yako, mimi nibaki nikihubiri injili. Na sasa utapotea kama nimekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza wewe ni nani mbele zake? Maana amekupatia nguvu na uweza na mamlaka ili ukaweze kusimama katika haki na ukaweze kutenda mema. Maisha yako ikaweze kufanikiwa. Umepewa vyote. Katika maisha yako umepewa vyote. Umepewa kibali utembelee, umepewa neema utembelee. Mungu amekupea madhabahu ukuje kila siku na wakati kumuomba. Lakini unakuja hapa saa 7. Wiki yote umekuwa nayo na ukaangalia sana, hakuna kazi ulikuwa unafanya kwa nyumba. Halo? Ukaangalia sana, si ate kuna ile kazi kubwa ulikuwa unafanya kwa nyumba. Ni ignorant. Lakini let me tell you, wewe ni kama kavumbi kwa ratili mbele za macho ya Bwana. Halo? Hautoshi chochote mbele za Bwana. Kwa hivyo ni heri ujikane, ni heri ujikatae, unyenyekee mbele za Bwana, ufanye mapenzi yake na ukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umetoka pande gani ama sehemu gani, nimekwambia wewe si kitu mbele za Bwana. Mtumainie Bwana kwa roho yako, mawazo na moyo wako, na uache kuwa mtu mwenye kivuli, maana kivuli akikupeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama sio mimi, ai, hiyo kanisa leo sijui nani angeimba. Eh? Kama sio mimi nilirauka.
Hakungepatikana. Ungekataa kuja, Mungu ataleta mtu. Sikiza, kazi ya Mungu hainanga ngapi. Mimi nimekuwa nikiona hivyo, kazi ya Mungu haina ngapi. Kazi ya Mungu haina nini? Hata ukichomoka leo utoke, kesho analeta mwingine, kwa sababu kazi yake italala na utamfunza vile atafanya kazi. Ni Mungu mwenyewe anajua vile ataifanya. Si ameuliza hapa, ameuliza ni nani aliyemshauri roho mambo ya huruma, mambo ya nini, ya hekima na mambo ya ufahamu. Hakuna aliyemshauri, ni kuwa alikuwa anajua vyote. Kwa hivyo hivyo anajua vyote, hata hatima yako ya kesho anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuache kuhubiri injili za kuangaliana na kupimiana. Ukuje usikuje, Mungu atafanya. Wacha nikuambie leo sasa. Na Mungu ako na sababu yako kuwa hapa. Kwa hivyo msalaba utabeba mwenyewe. Utabeba mwenyewe na utandaiwa haki yako mwenyewe. Kwa hivyo kile unachokifanya kiangalie sana, kisije kikakuingia mahali pabaya. Halo. Ninawaambianga kila siku kazi ya mtu itapimwa kwa ratili. Lazima isunguzwe, ijulikane kiwango chake, na itapimwa aje na kiburi na majivuno. Itapimwa aje na kujiinua na kujitendekeza? Haiwezekani. Ni lazima ujitoe mbele za Bwana. Tukitangaza maombi patikana, wachana na chakula mingi kwa tumbo. Katika jina la Yesu Mungu naye atatenda katika maisha yako. Njoo ombea maisha yako, ombea mse. Na sasa wewe unakataa kufunga, ndio unalia kila siku. Oh, alienda alikuja saa 8, mara nilisikia kama alikuwa ananuka. Si ukuje umuombee Mungu akambadilishe. Eh? Yawe imani ya kusimama na kwako na Mungu ndiye atakuja atende. Vitu zingine mnakaa mkililia hapa, ni nyinyi mmejifunga. Ambia mwenzako umejiroga mwenyewe. Simumwambiane. Kwa sababu gani? Ungekuwa na akili na akili ya Mungu, ungekuja hapa, hicho kinakusumbua katika maisha yako na nyumba yako, umwambie Mungu na atende. Naye atatenda na utainuliwa. Haleluya. Mungu atakupea neema kama utaitafuta. Mungu atatembea nawe kama utakubali kutembea naye. Hatakulazimisha. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ajua kukulazimisha. Yuko hapa, ukubali wewe mwenyewe, uingie vile uliingia. Sasa shika mafunzo, tembea na huyu Mungu. Sasa anza kumuuliza Mungu, nimetembea na wewe, mbona niko njaa leo? Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa si leo uko hapa, kesho uko pale, unaangalia nani anakuja kwa barabara, ukiomba unataka kuona. Mungu atakujua aje na atakutambua aje? Uko upande gani? Wewe sio vuguvugu, wewe yani umekaa uvuguvugu, wewe si baridi, wewe si moto. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo shetani ashindwe. Jambo namba 3, consistency. Consistency. It is moment by moment, step by step. Ability rather than one event. Mungu hataki mtu kigeugeu. Anataka mtu mkitembea mnatembea, mko pamoja, yani muendanishe. Ndio sasa akaweze kutenda katika maisha yako. Lakini sasa wewe roho yako iko hapa leo, kesho iko pande ile nyingine ya dunia. Mungu atajua unataka nini. Kaa hapa ulie. Hata mtoto ukiona ni mtiifu kwa nyumba, anapeangwa kitu inaitangwa motivation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo motivation ya Mungu ni kuangalia roho yako kile unahitaji, anakupea. Anahitaji huyu mtoto, anahitaji promotion, ndio roho inalilia, anakupea utakaposimama katika haki yake. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema tujiheshimishe, tujisimamishe na tuaminike mbele za Bwana ili Bwana naye akaweze kutembea. Kuna jamaa anaitwa Enoch, Genesis 5:24. Genesis 5:24. Inasema nini?
Enoch akaenda pamoja na Mungu.
Enoch akaenda, Enoch akaenda pamoja na Mungu.
Naye Mungu akatoweka.
Naye Mungu akatoweka.
Maana Mungu alimtoa.
Maana Mungu alimtoa. Hiyo imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa anaitwa Enoko alitembea sawasawa na Mungu. Mungu naye akakiri akasema, kama vile mtu wangu ametembea nami, ataonja kaburi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitembea na Mungu vizuri, kuna vitu zingine hautapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mateso mengine hautapitia.
Kuna mambo ingine ya kishetani haitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Maana ule uko naye ako na nguvu na uweza. Na ndio naambianga watu afadhali kufanya kazi pamoja karibu na mbosi wako. Maana mkiwa na mbosi hapa mnafanya naye, hakuna mtu nyuma atakuja kukuuliza ulifanya nini. Maana ukiwa na mbosi hapa, kama ni ukosea atakukosoa hapa hapa. Akwambie hiki unafanya akifai, fanya hivi tuendelee. Kwa hivyo mtasonga unyo kwa unyo, hapa kwa hapa. Lakini ukifanya kazi mbali na boss, atakuwa anakuja kupata marekebisho, na ingine sasa anaweza kuja sasa ako na hasira. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa na fimbo zote zitakuwa zinakuangukia. Lakini ukitembea na mbosi hapa kwa hapa, kama ni kitu unaona kikienda kombo, atakwambia pana, hapo usikanyange hapo, na wewe unakanyanga kando. Kwa hivyo kila wakati hautakuwa mtu wa kulaumiwa nyuma, maana utakuwa sasa kile anataka utende, mnatenda pamoja. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Ukitembea naye, alitupatie roho wa ushauri ambayo utaenda na ataenda akikurekebisha. Hapa utembei vizuri, hapa ukanyange vizuri, hapa hauendi vizuri, yani anaenda akikucontrol. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Kama wewe ulikuwa mtu wa kuongea mambo matusi ndiko kwa kinywa, ukiwa na mbosi karibu, ukitaka kusema na kuambia hapana, unapinduliwa maneno. Baada ulaani unabariki, baada uongee matusi unaongea kitu chema. Ndio utaanza kusikia watu wakianza kusema na yule dada siku hizi amebadilika. Unashindwa, kwani alikuwa aje? Yale mambo alikuwa anatenda, amepatana na ushauri wa roho, unaenda ukimpindua na anaenda akitendewa. Jambo namba 4 ni trust. Jambo namba 4 ni trust. Because you cannot always see the final outcome, you must trust his guidance for next time. Kwa hivyo ukitaka kuona mambo mengine mbele, lazima kwanza uamini kwanza. Unajua kuna watu walikataa kujikubali pale wako na ile hali walio. Na kitu ya kwanza ni lazima ujikubali na uamini Mungu ubadilisha. Maana sasa kuna kitu kimoja nitakwambia. Sasa hii nikitoka hapa nikiwa na kashinda nataka fedha, nikuje nigongagonge kwako, nataka kamsaada. Siwezi kuja nikukomandi nikwambie nipe ngiri 10 na nipe. Nitakuja kwanza mzee nikusifu. Ndugu yangu, mazee nikiwa na wewe nasikianga vizuri. Nikiwa na wewe naonanga niko sawa. Yaani nikiwa na wewe mimi sinanga wasiwasi. Yaani anakupaka mafuta vizuri. Arau baadaye anakuambia sasa unajua mtu wangu mazee si kuzuri pande ya ngiri mbili tu nichezee. Hata kama una utakopa. Aya sio hiyo. Kuna budget utaharibu umpe. Kwa sababu ya ile laini amefanya nini? Amekuja nayo. Sasa hivyo ndivyo Mungu wetu anataka. Ni lazima ukae naye katika laini yako vizuri. Hata ukienda mbele zake atakuwa kwanza, mwanangu anataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Second Corinthians, in the book of Second Corinthians chapter 5 verse 7.
Maana twaenenda kwa imani,
Maana twaenenda kwa imani,
si kwa kuona.
Sio Kwa kuona.
Kuona. Lakini tuna moyo mkuu.
Lakini tuna moyo mkuu.
Nasi tunaona.
Nasi tunaona.
Ni afadhali kutokuwamo katika mwili.
Ni afadhali kutokuwemo katika mwili
na kukaa pamoja
na kukaa pamoja na Bwana. Hatuishi tu kwa sababu tunaishi. Hatuishi tu na kuenda kwa imani. Si kwa kuona, lakini tunaishi kwa moyo mkubwa ambayo Bwana akikaa ndani yetu tutafanya makubwa. Si amesema? Amesema mkikaa ndani yangu mtafanya makubwa kuliko yale nilifanya nini? Kuliko yale nilifanya. Kwa hivyo kama ni miujiza mtafanya. Kama ni kuponya mtaponya. Kama ni kutoa mapepo mtatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bora mkae ndani yangu. Nakumbuka wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walienda wakakuta mtu amepagawa. Wakamwekea mapepo, yakaanza kuongea, yakawaambia, tunajua mitume wa kale, tunajua hata kina Paulo. Wakamuuliza, wewe ni ninyi ni kina nani? Hatuwatambui. Hata Yesu tunamjua, nini ni kina nani? Kumaanisha Hawakukuwa na imani na capacity ya kufanya kile ambacho wangefanya pale wasaidie. Wamejidharau ndani yao, hawajiamini. Na hiyo sasa ndiyo maisha tunatembea nayo. Watu wengi tunaishi wa kutuamini. Tunaenda kanisani, hatuamini kweli vizuri kama Mungu anaweza tenda. Maana ukiamini Mungu anaweza tenda, maisha yako itabadilika. Na yeye ataanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini Mungu anaweza kupigania vita, ataanza na wewe. Kwa hivyo ni vyema na ni heri tuamini ya kwamba Mungu yuko na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kutembea na Bwana ni lazima tuamini matendo yake na mambo yake makuu katika maisha yetu. Haleluya. Tusome Waebrania 11. Hebrews 11. Inasema nini?
Basi imani ni kuwa na hakika.
Imani ni kuamini
ya mambo yatarajiwayo.
Yaani imani ni kuamini mambo ambayo, yani ni kujengea vitu. Kuwa na tumaini, ujijengee vitu vitakavyokuja. Kile hauoni unaamini kitakuwa. Halo. Kile unaamini hauoni unaamini kitakuwa na kinakuwa. Kama sasa Biblia inasema Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini Biblia inasema aliomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 na haikunyesha. Kwa nini? Aliamini kile anasema na mapatano yake na Mungu kitatendeka. Kwa hivyo ukiweka Mungu ndani na uongeze hiyo kaimani uko nacho, kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mlima utasimama kinyume nawe.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni hayo mambo yasiyoonekana kwa macho. Hakuna mahali utaenda ukute imani imesimama useme ndio hii. Ni wewe utajiumbia kwa roho yako na ufunze roho yako kuamini na kukubali Kristo mwana wa Mungu.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa hiyo imani, Kwa hiyo imani tunaona Ibrahimu baba wa imani. Tunaona Ayubu alisimama kwa kumpenda Mungu, mali yake yote na mwili akapiwa, na baadaye akasimama katika haki na Mungu naye akamuonekania.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Hata vyote vilivyo hapa duniani viliumbwa kwa imani. Maana Mungu ukiingia in the book of Genesis, hakuna mahali isipokuwa tu mtu alitafuta matope na uvavu. Ya, hata ni matope alitafuta akatengeneza, maana alisema na tuumbe mtu kwa mfano, akatengeneza. Hiyo ndio aliumba. Lakini vitu vingine vyote vilivyomo, vyote ni kwa imani. Akasema kuwe kukawa. Bwana Yesu asifiwe. Akaseme kuwe kukawa. Akampatia, kaa chini. Akampatia Musa uweza wa kufanyika kamungu mbele za Farao. Kwa hivyo chochote Musa alikuwa anasema kiwe, kinakuwa na kinafanyika. Leo hii ni lazima tujifunze kujiumbia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninawaambia wengine walichukia hata kabla hawajajielewa. Na ndiposa unaona maisha yao imekuwa kilio, maisha yao imekuwa kufinyiliwa, maisha yao imekuwa kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Hasira za mwanadamu hazizuilii mapenzi ya Mungu kutendeka. Ni lazima ukajielewe na ujiheshimu na ujijue na uamini neno la Bwana ndani yako likafanya kazi. Pasipo kuamini utasumbuka sumbuka. Pasipo kuamini utatembea tembea. Lakini siku utakaogutuka na kuamini Mungu wako na kuanza kujiumbia mango, maana Mungu amekufanya kama Mungu hapa duniani ili ukaumbe vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ulisikia kuna nguvu katika ulimi. We, katika kinywa chako kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa niliwaambia siku nyingine, msikuwe watu wa kutamkia watoto wenu mabaya. Na chochote utakachosibisha tumbo yako ndio kitatoka. Nikakwambia hazina ya mtu mwema hujaa mema na unena mema. Hazina ya mtu mwovu hujaa maovu na unena maovu yaliyo ndani ya nini? Kile ameshibisha katika tumbo yake. Kwa hivyo sasa jiulize na roho yako, katika tumbo yako umeshibisha nini? Wivu, fitina, roho ya masengenyo, ama umeshibisha roho wa Mungu ndani? Maana roho akiwa ndani utazaa matunda kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tusimame.
Tumwambie Mungu sasa akaweze kuingia katika maisha, akaweze kuingia katika roho zetu, atupatie kibali na neema na nguvu ya kuweza kutembea naye, ili tukaone uweza uliye ndani ya damu yake ukifanya kazi katika maisha yetu. Naomba uinue mikono yako, simama tu, inua mikono yako, uanze kumwambia Bwana, kwa siku mingi umetembea kivyako, kwa siku mingi umeenda kwa mawazo, haujaenda pamoja naye. Ninataka uambie huyu Mungu akaweze kuleta kazi njema katika mawazo yako, akaanze kukushibisha mambo mazuri na mema ndani ya maisha yako, ili kile unatamka kikapate kibali mbele zake na mbele za wanadamu. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana akusimamishe imara, mwambie Bwana akuondolee kila roho yote na madhabahu, kila utumwa wote wa shetani unaozuilia ukasimame. Roho ya kunyamazisha imani yako inakuwa vuguvugu, haisimami mahali pamoja. Bado umuone Mungu unaona mateso, bado umuone Mungu unaona shinda. Kuanzia leo anza kumuona Mungu. Ninasema fungua kinywa chako, mwambie Bwana nimepitia magumu, mwambie Bwana nimepitia mambo yasiyofaa, Bwana nimetenda mambo kinyume na neno lako, hata katika maisha yangu nimeshindana na watu kadhaa, nimetenda mambo yasiyofaa. Leo Baba ninaomba neema yako Jehova, ninaomba nguvu zako, ninaomba kibali chako, utukufu wa jina lako ukatembee pamoja nawe. Mwambie Bwana kuondolee hiyo roho ya kukausha roho yako, Bwana kuondolee roho ya kusimama kinyume na neno, katika jina la Yesu. Moto wa Bwana Yesu shuka sasa, ukalete kibali. Yesu shuka sasa, ukalete neema, ukalete amani. Uweza wako Yesu ukashuke juu ya watu wako Baba, wapindue roho zao, kawapiganie vita. Ninaomba msamaha kwa maisha yao, ninaomba msamaha kwa roho zao, ninaomba msamaha kwa akili zao. Baba, watangulie, watangulie. Mwombe Bwana, mwombe Bwana, mwombe Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Ninasema ambie Bwana akakuneemeshe. Mwambie Bwana akuongezee imani, ukaamini matendo yake makuu, ukaamini utendaji wake wa kazi, akakuwe mwema na mwaminifu, kibali chake kikafanye kazi, uweza wa Bwana ukatembee, neema ya Bwana ikatembee, damu ya Yesu ikatoshe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Nasema mwambie Bwana, Roho wa Bwana anashuka, anatembea katika maisha yako, anatembea katika mawazo. Roho wa Bwana anazunguka akigusa vinywa vyenu, akigusa mioyo yenu, ili matendo makuu yakaweze kudhibitika katika maisha yenu. Baba, tunahitaji kutembea na wewe. Baba, tunahitaji kuenenda na wewe, tunahitaji mkono wako, tunahitaji nguvu zako. Mwambie Bwana. Hey, ambia Bwana anatengeneza njia mahali hapana njia. Ninajua Bwana unatengeneza njia mahali ambapo hapana njia, unatengeneza njia kwa ajili ya maisha yangu. Ninasema ambia Bwana anatengeneza njia kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Bwana atengeneze njia, mwambie Bwana anene nawe, mwambie Bwana atengeneze njia. Kuna njia Bwana anatengeneza katika mawazo yako, kuna njia Bwana anatengeneza katika moyo wako, kuna njia Bwana anatengeneza. Mwambie Bwana, nasema mwambie Bwana, mwambie Bwana atengeneze hiyo njia. Ninajua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza kwa ajili. Twende mbele za Bwana, endelea. Tukienda na huo wimbo, mwambie Bwana atende jambo kwa maisha yako. Ninataka Roho wa Bwana ingie ndani yako, akaweza kuachilia neema. Kuna watu wanafunguliwa katika hiyo njia, Bwana anafungua. Mateso inaondolewa kwa njia zako, kupitia hiyo njia Bwana anaondoa, maisha yako inapata kibali. Ninajua Bwana Ninajua Bwana. Inua mikono yako, mwambie Bwana atengeneze hiyo njia.
Yesu mwana wa Mungu. Yes, my Father. Yes, my Lord. Nataka niombe na mtu ambaye ni mgonjwa. Uko hapa hausikii vizuri. Huo wimbo ukiendelea kuja mbele tuombe. Mungu yuko mahali hapa akaponye maisha yako. Mungu yuko mahali hapa akaponye roho yako. Mungu yuko mahali hapa akakuinue. Yes, Lord.
Najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili.
Uko hapa na unajua vizuri kuna mahali ilifika haujatembea na Mungu itakikanavyo. Unajua huku unatembea na Mungu, njoo nikurudishe. Njoo nikurudishe katika njia za Bwana ili ukaweze kutembea na huyu Mungu katika njia zake. Wimbo ukiendelea hivyo unaendelea. Come we pray, come we pray, come we pray. In the name of Jesus. Yesu mwana wa Mungu, unatosha Baba, unastahili. Ulikuwa unaenda vizuri, lakini ilifika mahali ukaacha njia ya kweli. Njoo tuombe, Mungu yuko mahali hapa.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Yesu mwana wa Mungu uliye mwema muweza, Yesu uliye mwaminifu mbele ya maisha ya watu wako, ninasimama sasa kinyume kila madhabahu na kila roho ya kuleta magonjwa katika mwili wa mwanadamu. Achilia maisha yake. Nasema achilia, nasema achilia katika jina la Yesu. Uponyaji ukashuke. Jehova, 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 achilia neema, achilia nguvu, roho ya uponyaji ikashuke sasa. Shuka katika maisha ya ndugu huyu. Jehova, kila mahali anaumwa, roho wa upasuaji shuka ukalete uponyaji, roho wa ripoti njema. Jesus name. Inua mikono yako nikubariki. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi na kushukuru na kutukuza. Watu hawa Bwana wako mbele uso wako, wengine wako kama Nikodemo. Nikodemo ulipomaliza kuhubiri alikuja kukutafuta baadaye, nami kwa mamlaka ya jina lako, kuna mtu mahali hapa Bwana alitoka katika njia yako, lakini kwa uoga wa roho anaogopa kusimama akaseme. Naomba Roho Mtakatifu ukaguze roho yake, guza roho yake, guza roho yake, guza roho yake katika jina la Yesu, na uondoe roho ya uoga, ukaweke roho ya ushujaa, akatumike katika neno. Kibali chako Bwana, neema yako, nguvu na uweza ikatembee na wanao, na wafunika sasa kwa damu ya Yesu. Neema yako, nguvu na upendo na roho wa Kristo akatembee nao. Hakuna roho ya feria, hakuna roho ya kudharauliwa, hakuna roho ya kuonewa, hakuna roho ya kupingwa.
Baba, watu wako wataona mkono wako, na kuanzia leo ninatamka baraka juu ya maisha yao. Waone mkono wako, waone imani na amani ya jina lako. In the name of Jesus we pray and believe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Basi tukaweze kukaa chini kwa wakati huu sasa. Nataka wale wahusika wa mchango wa harambee kidogo ile tuliye nayo ya wanakwaya.